Nataka niwaambie private sector, njooni muwekeze katika maeneo mawili. Tunawaomba kwenye large scale, kwenye ngano. Tumeanza uzalishaji wa mbegu bora za ngano. Njooni, tutawasaidia kuwapa mashamba makubwa ili mzalishe kwa commercial. Njooni mtusaidie kwenye uzalishaji wa mbegu. Tanzania ina potential ya kuwa seed exporter. Tuna uwezo. Njooni sekta binafsi, tutawasaidia kuwapa maeneo kwa ajili ya kuzalisha mbegu, na sisi tutawazalishia parent seed, na sisi tutazinunua, tutaziuza kwa wakulima kwa bei ya ruzuku. Eneo jingine ambalo tunalishughulikia ni kupunguza post-harvest loss. Mheshimiwa Rais, mkulima wa nchi anapoteza 30 ya mazao yake, anapoteza shambani, anapoteza wakati anahifadhi. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako umetuambia maghala ya bilioni 10 na bilioni 30 na bilioni 50 Dodoma mjini hayatatui tatizo la upotevu wa mazao. Maghala yanayotakiwa kujengwa ni vijijini. Hiyo kuanzia mwaka wa fedha tutajenga maghala karibu na wakulima na itakuwa ni huduma ya wakulima. Na mwaka kesho tutaanza katika bajeti ambayo Mheshimiwa Rais umetuongezea, na nataka niwaambie Watanzania tu, kwa mara ya kwanza, mimi nimekuwa bungeni miaka 6 7 hii, kwa mara ya kwanza tutakuwa na bajeti inayovutia ya Wizara ya Kilimo. Tumepambana sana, na mimi Rais nakushukuru sana. Ile ukisema majukwani kule kilimo export, mimi na kakopi kale namrushia Mwigulu, naambia unaona maelekezo ya mama. Nawashukuru sana Wizara ya Fedha, nawashukuru sana Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Rais. Nawashukuru development partners, kama wapo wangesimama niwatambue. Nawashukuru sana DPs kwa msaada tunaoshirikiana nao, nawashukuru. Na mimi nataka niwaambie, nimewaambia Mheshimiwa Rais kwamba fedha za maendeleo za partners wetu wa maendeleo zitafocus katika mambo yafuatayo: research and development, seed multiplication, storage, irrigation and infrastructure development. Capacity building is enough. Tuachieni serikali, tutaenda kutrain wakulima. Na mimi niwaambie wenzangu wa Wizara ya Fedha, msisaini mkopo wowote unaohusiana na sekta ya kilimo kama hauna hizo pillar tano. Tunataka fedha ziende shambani, sio capacity building. Nchi hii capacity building imekuwa ikifanyika toka tunapata uhuru, inatosha. Tunataka fedha ziende zikamsaidie mkulima. Na EU kupitia mradi wa AgriConnect wako hapa ndani wanatusaidia katika zao la chai. Nimewaambia kiwanda cha Kilolo na wakulima wa Kilolo na shamba lao lenye hekta 6,000 zilizoko Kilolo ndio kipimo nitakachowapima nacho mimi kama waziri wa kilimo.